Anza kumwambia Mungu, nasogea mbele zako wewe mtu. Nipe hata moyo wangu. Mwambie Mungu, nasogea mbele zako maana unisaidie.
Piga makofi kwa ajili ya Bwana asubuhi ya leo. Piga makofi kama unajua Mungu yuko hapa. Piga makofi kama anga lako liko wazi. Piga makofi kama mbingu yako imefunguka. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa asubuhi ya leo. Napenda nimkaribishe baba yetu Apostle PK madhabahuni mwa Mungu. Baba yetu anapokuja madhabahuni, hebu piga makofi kama unaamini ananena kwa ajili yako. Piga makofi kama unaamini ananena kwa ajili ya maisha yako. Piga makofi kama na ufunguo wako asubuhi ya leo. Endelea kupiga tu makofi maana Mungu yuko hapa. Endelea kupiga makofi yenye utukufu wa Bwana. Liko jambo kwa ajili ya maisha yako asubuhi ya leo. Mtumishi wa Mungu ananena kwa ajili. Piga makofi maana Baba ananena kwa ajili ya maisha yako asubuhi ya leo. Endelea kumtukuza Bwana. Endelea kumwaminisha Bwana.
Wasomina unama mbingu.
Mbinguni kwa Bwana.
Ila mkono kulia juu, sitie maki vizuri. Ila mkono kulia juu, sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Sema asubuhi ya leo ni asubuhi ya muujiza wangu. Sema tena asubuhi ya leo ni asubuhi ya mabadiliko yangu. Sema tena asubuhi ya leo ni asubuhi ya kuinuliwa kwangu kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, badilisha maisha yangu asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Kuna jambo litatokea leo maisha. Inua tena mikono miwili juu. Haleluya. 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 Ila mikono miwili juu, sema ni asubuhi ya majibu yangu. Piga tena kelele, sema ni asubuhi ya majibu yangu. Sema tena ni asubuhi ya majibu yangu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina na Yesu Kristo wa Nazareth. Piga kelele, sema amen. Aliyesema amen, Mungu amwone, sema tena amen. Sema tena amen. Piga tena kelele vizuri, sema amen. Piga tena kelele kubwa, sema amen. Ina mikono juu, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Piga tena makofi makubwa kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Salimia watu wawili watatu, mwambie karibu kwenye ibada ya muujiza wako. Je, nitumike na wewe wakati upigie sebeni nzuri, basi umeshachelewa. Mtu mmoja aseme amen. Naomba ukae kwa jina la Yesu. Nakusalimu katika jina la Yesu. Wewe uliyefika kwa ibada hii, Mungu akuone. Miezi kadhaa imepita, kama miwili mitatu, nikiwa kwenye maombi, Mungu akaniambia nimwanzishie ibada ya asubuhi saa 1. Na mimi wewe unayekuja kwenye ibada hii ya asubuhi ya saa 1, liko wingu la kimungu pia kwa ajili yako. Na jinsi tu unatoka mbali, wengine natoka Kitusho wako hapa, kwa jinsi tu umekuja hapa asubuhi, inamaanisha kwamba hata leo ukipata kazi utaitendea kazi vizuri. Mungu akuinue kwa jina la Yesu. Yesu akutendee mema kwa jina la Yesu. Maisha yako yabadilike kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Sema amen. Bado sema amen. Tena sema amen. Sema niko tayari. Sema niko tayari kukutana na muujiza wangu. Sema tena niko tayari kutembelewa na Bwana. Naomba hizo vyombo. Kila maroho ya kupitana kwa vyombo na ikataa kwa jina la Yesu. Badilisha sauti yako, ongea na Mungu, ongea na Mungu. Ongea na Mungu. Badilisha sauti, ongea na Mungu.
Okay.
Wakati naingia kwa barikia, naomba maiki wewe hapa niendelee na kazi. Nideboshaka ya baba. Ikotoroboshika ya baba. Zima hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nikupe tena dakika moja, anza kupiga makofi. Bomoa kila nguo. Leo ni siku ya kupokea majibu yako. Vunja kila uweza ambayo inaweza kuinuka kwa ibada hii njema. Bomoa hizo maroho, bomoa hizo maroho, bomoa, angusha hizo maroho, bomoa, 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 bomoa kwa jina la Yesu, bomoa kwa jina la Yesu. Tuache. Piga tena kelele, sema amen. Piga tena kelele kubwa, sema amen. Piga tena kelele kubwa zaidi, sema haleluya.
Sema ni asubuhi ya majibu yangu. Sema ni asubuhi ya majibu yangu. Kwa jina la Yesu. Okay, acha nianze. Chukua Biblia yako kwenye kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka. Rama seketereboshi. Sura yake ya 13. Kutoka sura yake ya 13. Kuanzia mstari wake 21. Tuanze 20 hadi 22. Tuanze 20 mpaka 22. Kutoka sura yake ya 13. Kutoka sura yake ya 10. Yesu inanena mema. Damu ya Yesu yawe inanena mema. Damu ya Yesu yawe inanena mema. Damu ya Yesu yawe inanena mema. Inanena mema. Haleluya. Damu ya Yesu
Yesu,
inanena mema.
Yesu, Yesu.
Haleluya. Haleluya. Yawe inanena mema. Damu ya Yesu. Oh, haleluya. Damu ya Yesu. Yawe inanena mema. Haleluya. Haleluya. Oh, damu ya Yesu. Yawe ina. Kama kuna mtu ana uzima mahali hapa, inua mikono juu, piga makofi makubwa kwa Yesu. Piga, piga, piga makofi makubwa kwa Yesu. Piga tena vigelegele na makofi, piga vigelegele na makofi. Ongeza tena, ongeza tena makofi na vigelegele ya shangwe. Sisikii kina mama wakipiga vigelegele. Sisikii kina mama wakipiga vigelegele. Piga makofi, piga makofi. Inua mikono juu ya kichwa chako. Inua mikono juu ya kichwa chako, piga makofi. Piga tena, piga tena, piga tena, piga tena. Haleluya. Haleluya. Sema leo. Sema tena leo ni asubuhi ya majibu yangu. Sema tena leo ni asubuhi ya majibu yangu. Sema mpaka aliye nyumbani asikie uko hapa. Sema tena leo ni asubuhi ya majibu yangu. Anayeamini anipe imani kubwa. Anayeamini anipe imani kubwa. Anayeamini anipe tena imani kubwa. Bwana atakutoa mahali ulipo, atakupeleka mahali pengine. Bwana atakutoa mahali ulipo, atakupeleka mahali pengine. Leo ni ibada ya kuhamishwa kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Leo ni ibada ya mabadiliko juu ya maisha yako.
Ninakuambia kwa jina la Yesu, kuna jambo linaachiliwa kwa maisha yako. Kuna utukufu ninaona juu yako. Hata waliokukimbia wanakurudia wiki hii. Aliyesema mbele, natangaza tena, kuna utukufu ninaona juu yako. Hata waliokukimbia wanakurudia sasa, kwa sababu naona kuna mtu alikosa kazi, lakini wiki kuanzia kesho kuna kazi kwa ajili yako. Kuna mtu wiki kwa jina la Yesu aliyekosa biashara, ninaona biashara inaachiliwa kwako. Kama ni wewe na mikono juu, piga kelele, sema amen. Sijakusikia, piga kelele, sema amen. Sema tena amen. Haleluya. Sikiliza, nimeanza somo ambayo inamalizia leo kuhusu kufungua anga. Tukasoma kwenye Biblia kwenye Mwanzo, Mwanzo inasema anga ni mbingu. Biblia inatueleza waziwazi ya kwamba anga ni mbingu, na tumeanza kufundisha toka Jumanne kuhusu anga, na tukaanza kuona namba moja, anga ni nini, point A, point B, tukaona jinsi ya kufungua anga lako. Tukasema ya kwanza, ili uweze kufungua anga lako kuna maombi ya toba. Tukafundisha habari ya maombi ya toba. Tukaona hatua ya pili, ili uweze kufungua anga lako kuna maombi ya bidii. Bidii maana yake hata kama hujapata bado, hata aliomba mpaka mbingu ifunguke. Kuna maombi ambaye hata kama umeomba hujapata, unasema siondoki kama aliposema Yakobo. Yakobo akasema sikuachi usiponibariki. Nataka aina ya watu wale kwenye ibada ya asubuhi ya leo, ya kwamba kama hutatenda leo sitatoka hapa, kama hutanipa ndoa sitatoka hapa. Kuna historia yako inabadilika kwa jina la Yesu. Kuna historia yako inabadilika kwa jina la Yesu. Kuna historia yako inabadilika kwa jina la Yesu. Ninasikia kwa masikio yangu sauti ikiniambia hautatoka kama ulivyokuja. Aliyesema mimi nasikia tena sauti kuniambia hautatoka kama ulivyokuja. Ninasikia sauti ikinithibitishia hautatoka kama ulivyokuja. Unaweza kuja wa kudharauliwa, lakini naona heshima yako. Unaweza kuja umekataliwa, lakini naona heshima yako. Sasa hatua ya tatu tukafundisha ya kwamba ubatizo ya maji mengi inafungua mbingu. Yesu alipobatizwa kwa maji mengi ndipo mbingu ikafunguka. Tukaona hatua ya nne tukafundisha ya kwamba zaka na dhabihu inafungua mbingu. Biblia inasema munijaribu kwa namna hiyo muone kama sitawafungulia madirisha ya mbingu. Na tukasema madirisha ya mbinguni sio madirisha kama ya nyumba yako. Madirisha ya mbinguni ndio anga lenyewe, ikifunguka baraka zinaachiliwa. Tukaona hatua ya sita au ya tano, tukaonyeshwa ya kwamba ili anga lako liweze kufunguliwa kuna maisha ya kuabudu na kusifu. Anayejua kumwabudu Mungu, anayejua kumwinua Bwana, ni rahisi sana anga lake lifunguke, na leo itafunguka kwa jina la Yesu. Ni furaha yangu nikiona kila mtu ana Biblia na daftari na kalamu, kwa sababu kuna kitu naenda kujifunza leo. Kwa sababu ya kumalizia somo letu, tunaenda point C, tunafundisha habari ya matokeo ya mbingu kufunguka. Mbingu ikifunguka juu yako ina matokeo gani? Kwa sababu ya muda nitakupa matokeo mawili tu. Israeli wakatoka Misri. Sema Israeli wakatoka Misri. Israeli wakatoka Misri wanaelekea Kanaani. Walipokuwa wanaelekea Kanaani, Biblia inasema ya kwamba Mungu akawatokea kwa namna ya kipekee. Biblia inasema nao wakasafiri kutoka Sukothi wakapiga kambi Ethamu kwenye mpaka wa ile Jangwa. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu, sema wingu, mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru. Vitu viwili, ya kwanza mchana ili kuwaongoza, ya pili usiku ili kuwapa nuru. Kuna vitu viwili ikitokea kwenye maisha yako wakati mbingu linafunguka. Mbingu likifunguka kwenye maisha yako, kitu namba moja, Mungu anaanza kuongoza hatua zako. Aliyesema amen, Mungu amwone tena. Aliyesema amen, Mungu amwone tena. Mbingu yako ikifunguka, Mungu anaanza kuona hatua zako, kuongoza hatua zako. Acha nikwambie, hakuna adui anaweza kukukamata ikiwa Mungu anaongoza hatua zako. Narudia tena, hakuna adui anaweza kukukamata ikiwa ni Mungu anaongoza hatua zako. Ndio maana tulifanya agano juzi, tukasema Zaburi 23 ya kwamba uniongoza. Maana kuanzia leo Mungu akifungua mbingu hautatembea tena mwenyewe. Ndio maana wakati Musa alikutana na Mungu alijua hiyo siri, akamwambia Mungu, usipoenda pamoja na sisi wala sisi hatutaenda. Acha nikwambie, ukienda mwenyewe unaweza kukwama mahali, ukienda mwenyewe unaweza kushuka mahali, lakini Mungu akikuongoza, vikwazo vyote vinageuzwa kuwa muujiza kwako. Vikwazo vyote vinageuzwa kuwa muujiza. Ndio maana kwa sababu Mungu alikuwa anawaongoza, wakafika mbele ya bahari, maisha yao yanatetemeka, wanaogopa, wako mbele ya bahari. Biblia yako inasema ya kwamba Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasiogope, wasiogope. Mungu akawa na uwezo ya kugeuza bahari, akaambia wasiogope, waendelee mbele. Kwa nini Mungu anajiamini? Kwa sababu ni yeye mwenyewe alikuwa anawaongoza. Ninaongea na mtu mmoja hapa, ulijiongoza mwenyewe ukashindwa, ukajiongoza mwenyewe ukufanikiwa, lakini Mungu akikuongoza, hatua ya kwanza anageuza vikwazo kuwa muujiza wako. Ninakuombea kwa jina la Yesu, kila kikwazo anakuwekea watesi wako, wanakuwekea adui zako, Bwana akaibadilishe kuwa muujiza wako, kuwa muujiza wako, kuwa muujiza wako. Mungu akikuongoza, hatua ya kwanza anageuza vikwazo vyako, anageuza vikwazo vyako, anageuza vikwazo, inakuwa muujiza kwa ajili yako. Mtu akikuona anashangaa, vikwazo inageuka kuwa muujiza. Inatangaza hivyo kwa jina la Yesu. Adui akini usinami nikisumbuka, Mungu wangu
Atanigeuza
vyote viwe.
baraka.
Sioni mtu anaamini maneno haya. Adui
Adui
akini usinami nikisumbuka, Mungu wangu hata vige
Mungu geuza
vyote.
iwe baraka.
Haleluya.
Unificha
Uni
ficha
adui tanipa uni ficha
ya
Sheketayaba yokota. Haleluya. Hatu hatari. Haleluya. Ulificha
Ulificha mkononi
noni.
mwake.
Piga tena makofi makubwa kwa Yesu. Bwana ageuze vikwazo vya adui zako kuwa baraka kwako. Bwana ageuze vikwazo vya watesi wako kuwa baraka kwako. Ndio maana wakati Hamani anapanga mipango kinyume na Mordekai, Mordekai na Esta na wengine wakajua kitu kimoja: Mungu akiwa mbele yao, vikwazo vitageuzwa, vikwazo vitageuzwa. Mordekai na Esta wakasema, wache Hamani afanye anachofanya, sisi tutafunga siku tatu. Kuna wakati mwingine adui yako anakuja, achana naye, wewe funga, omba. Akasema Mungu akutangulie. Mungu akikutangulia hutashindwa. Mungu akikutangulia hutaaibika. Mungu akikutangulia hutadharauliwa. Mungu akikutangulia vikwazo vinageuzwa kuwa ngazi ya kupanda kwako. Nina mtu mmoja mahali hapa ninakuona, adui yako atajuta kukutesa, atajuta kukutendea. Mahali alipokutesa pale pale Mungu anajitukuza, Mungu anajitukuza, Mungu anajitukuza, Mungu anajitukuza kwa jina la Yesu. Pale alipokudharau Bwana anajitukuza. Ninatangaza kwa jina la Yesu. Atasema ni kwa nini nilimtesa? Asingekutesa usingepata kazi, asingekutesa usingeolewa na ndoa ulionao, asingekutesa usingejenga nyumba yako. Ninakuombea leo, watesi wako wageuke kuwa baraka yako, wageuke kuwa baraka yako. Ndio maana Daudi alijua, tumefanya agano juzi kwenye Zaburi 23, Daudi akasema, waandaa meza mbele yangu, waandaa meza mbele yangu. Wakati adui yako yuko busy kukutesa, wewe mwambie Mungu nitangulie, wewe mwambie Mungu nitangulie, wewe mwambie Mungu nitangulie. Hakuna anayeweza kukupiga akimwona Bwana mbele yako. Hakuna anayeweza kuinuka juu yako akiona Mungu mbele yako. Wewe mwambie Bwana nitangulie. Nasema Mungu atakutangulia. Nasema Mungu atakutangulia. Mwezi wa 9 Mungu atakutangulia. Kabla ufike kwa kikao, Mungu atakutangulia. Kabla ufike kuongea, Mungu atakutangulia. Ndio maana Biblia inasema hata mkienda mahakamani msiogope mtaongea nini. Mungu akikutangulia wewe relax, wewe relax, kwa sababu mambo yatakuwa shwari. Ninatangaza leo, Bwana akutangulie, Bwana akutangulie, Bwana akutangulie. Ninasema tena, Bwana akutangulie. Sema Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye kiongozi wangu, sitapungukiwa na kitu. Mungu akikuongoza, hatua ya kwanza, mateso ya adui zako. Unajua Mungu akikutangulia, wakati watu wanakuchafua, wanasema hajasoma huyo, hajui chochote, ana elimu. Mungu anaigeuza kwenye masikio ya watesi ya yule aliye mbele yako, wanasikia kwamba huyu amesoma sana, huyu anajua sana, huyu anaeleweka sana. Adui zako atashangaa, adui zako atashangaa. Ninatangaza kwa jina la Yesu. Ninaona mtu mmoja ulikuja hapo ulikuwa peke yako, lakini ukitoka hapa Bwana atakutangulia, Bwana atakutangulia kazini, Bwana atakutangulia. Kuna mtu huko hapa wanakufanyia njama ufukuzwe kazi, nasema namwona Bwana atakutangulia, atakutangulia, atakutangulia. Ila mitume ilisema Bwana nitangulie. Sema tena, Bwana nitangulia. Hiyo ni ya kwanza.
Mungu akikuongoza, ya kwanza anageuza mipango ya adui zako inakuwa faida kwako. Ndio maana Biblia inasema wakati adui wanafanya mipango kinyume na aliyeketi kwenye kiti cha enzi, maana Mungu, Biblia inasema yeye mwenyewe anacheka. Kwa nini anacheka? Bila adui zako hutainuliwa. Kuna mtu anaelewa hapa? Unajua adui zako wakiondoka kwenye maisha yako, unashangaa utabaki vile vile miaka 20. Kuna hatua zingine unafaidika kufika kwa sababu ya adui zako. Unajua hata kwenye mahuduma tunaofanya, kuna watu wengine hajawahi kumjua PK, kuna watu wengine pia hajawahi kukujua, lakini watakujua kwa sababu kuna mtu alitangulia. Kuna mtu alitangulia, yeye alijua na kuharibia. Kuna mtu atasema acha nione kwanza huyo mtu ni nani. Anasogea kusikia, mbona huyo PK ni mcha Bwana, mbona PK ana roho ya Mungu, mbona Mungu anamtumia, mbona Mungu yuko naye, siondoki tena, huyu ndiye mwenyewe. Adui yako amekusaidia, watesi wako wamekusaidia, wamekusaidia, wamekusaidia. Hatua ya pili, Mungu akikutangulia unapata baraka double double, triple triple. Maana unapata baraka ambaye hakuna mahali pa kuweka. Andika Luka sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 11. Biblia inasema Yesu akakutana na mtu aliyeitwa Petro. Petro alikuwa mvuvi mkubwa sana, maana mfanyakazi mkubwa. Petro anafanya kazi, Petro anafanya kazi, lakini alikuwa peke yake. Mwambie jirani yako, umefanya kazi peke yako. Mwambie tena, umefanya kazi peke yako, ndio maana umeshindwa. Yesu alipokuja, Yesu hakutangulia kumwambia Petro pokea muujiza, hapana. Yesu alitamani kwanza amtangulie Petro. Sema amtangulie Petro. Yesu akikutangulia mahali pale pale uliposhindwa jana, utafaulu leo. Mahali pale pale usipofanikiwa jana, utafanikiwa leo. Biblia inasema Yesu akamtangulia Petro. Alipomtangulia Petro, akamwita atoke nje, akapanda kwenye chombo. Yesu akamfundisha, Yesu akamfundisha, Yesu akamfundisha. Alipomaliza akamwambia, pale pale uliposhindwa. Na mimi pia nasema hapa kwenye mtaa wa Mfalme, Bwana akitutangulia kuna jambo litatendeka kwenye maisha yako. Bwana akikutangulia kuna jambo litatokea kazini mwako. Bwana akikutangulia, piga kelele, sema Baba nitangulie. Kuna mtu yuko tayari Mungu akutangulie. Kuna mtu yuko tayari Bwana akutangulie. Ukienda dukani mwako leo, mwambie watu siko peke yangu, Mungu ananitangulia. Mungu ananitangulia. Sasa sikiliza, Mungu akikutangulia, kabla nikupe mfano ya Petro, maana wakikumwagia maji, wakikuwekea ilizi, wakikuwekea uganga, ili ukipita ukanyage maisha yako yaharibike. Kumbe mbele yako kuna mtu anatangulia, akikanyaga yeye paa, vitu vimekwisha, wewe unapita salama. Wanasema bado mbona hajafanikiwa huyu? Mbona maisha yake yanaendelea tu? Mbona vitu tulivyofanya? Kumbe wajui kabla ukanyage wewe kuna mtu alikanyaga. Kabla uweke mguu wewe kuna mtu aliweka mguu. Ninakuombea wingu la Bwana, mbingu inapofunguka leo, usibaki peke yako. Mungu akutangulie, akutangulie ukiwa kazini, ukiwa ofisini, nasema Bwana akutangulie. Haleluya, haleluya.
Amen.
Biblia inasema Petro baadaye Yesu akamwambia, chukua nyavu katupe tena.
Aha.
Akamwambia, nimefanya kazi ya kuchosha sijapata, nilikuwa peke yangu, lakini sasa kwa nguvu zangu, kwa uwezo wangu. Kwa nini? Neno ni nini? Ni Mungu mwenyewe. Maana sasa siendi mwenyewe, naenda na wewe. Sasa siendi mwenyewe, naenda na wewe.
Amen.
Kwa neno lako narudi tena.
Aha.
Walionicheka sijapata kadagaa, narudi tena.
Siolewaki, narudi tena. Walionicheka sipati kazi, narudi tena. Nilikuwa peke yangu, sasa narudi tena. Yupo anayenitangulia. Hata aliyekuja kwenye hiyo semina, hujampokea Yesu bado, ila kupo shauri njema leo, tamani Yesu akutangulie. Yesu akutangulie. Akikutangulia hautafukuzwa kazini tena. Akikutangulia hautaogopa tena. Leo ninakuombea. Inawezekana ulitanguliwa na maaskofu, ulitanguliwa na mitume, ulitanguliwa na manabii, ulitanguliwa na wachungaji, ulitanguliwa na makanisa. Leo ninakupa siri, usitanguliwe kwanza na chochote, mwache Mungu mwenyewe akutangulie mbele. Akutangulie mbele, akutangulie mbele. Petro anaenda anajiamini. Petro anasema nimefanya kazi usiku kucha sijapata chochote, lakini sasa kwa neno lako nitaenda tena. Kwa neno lako nitafanya tena. Kwa neno lako nitatupa tena. Kwa neno lako nitarudia tena. Kwa neno lako nitafanya tena. Petro anaenda, ana neno la Bwana, ana neno la Mungu, ana neno la Bwana. Anasema kwa neno lako, anasema kwa neno lako, anasema kwa neno lako. Leo ukitoka hapa, yupo anayekutangulia. Piga jirani yako kwa bega, mwambie yupo anayenitangulia, yupo anayenitangulia. Utasema yule nilimaliza form 6 na binti fulani. Sasa baada ya miaka miwili niko form 2, form 3. Sasa naenda barabarani nikamwona. Sasa nikasema acha nisogee nimsalimie. Bwana kwa sifa. Nikasogea nikumsalimia. Mbele nikaona kuna mtu akageuka. Akanitaja. Maana alipata mwanaume wale wanaopigana ngumi wale. Sasa mwili wote. Sasa mwanaume akitembea yeye anatangulia mbele. Anaacha mtu wake. Yeye anatangulia. Pale mama nataka kumsalimia anasimama. Anasimama. Maana wewe ukiona macho tu. Na kwanza leo Mungu atakutangulia. Bwana atakutangulia. Bwana atakutangulia. Bwana atakutangulia. Bwana atakutangulia. Nasema atakutangulia. Petro akaenda. Safari hii sasa hayuko peke yake. Sema siko peke yangu. Sema siko peke yangu. Sema ewe ardhi nisikilize. Nimekutumikia sana, lakini nilikuwa peke yangu. Ninapotoka hapa siko peke yangu tena. Chochote nitakachofanya ukaifanikishe, ukaifanikishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Taja jina lako ewe PK. Ulishindwa kwa sababu ulikuwa peke yako. Kuanzia leo Mungu anakutangulia. Ewe PK, kila utakachofanya ukafanikiwe, ukafanikiwe. Petro Mungu akamtangulia. Yakajua Mungu akimtangulia ni sawasawa na rafiki yake wa kila siku. Akatupa nyavu, anaivuta kwa uchovu uchovu. Mbona nasikia nzito? Mawe au kitu gani? Anataka kuvuta. Biblia inasema nyavu ikatafuta kukatika. Baraka ya Mungu kukutangulia sio baraka ya wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe baraka zako ni kula na kulala, lakini Mungu akikutangulia utakuwa na pesa na utakosa kitu cha kuifanyia. Lazima usaidie yatima, lazima ujenge kanisa, ufanye na mengine. Leo ninaona watu Bwana atakutangulia. Nimefuatilia kwenye Biblia zingine wanasema ilikuwa samaki 150 zile kubwa, wale wakubwa 150, haijawahi kubebwa. Maana Petro mwenyewe hajui ni yeye au sio yeye.
Ni maji yale yale Mungu akikutangulia, goli moja tu kazi yako inapatikana. Goli moja tu unashangaa maisha yako yanabadilika. Hauhitaji uende mara ya kwanza urudi mara ya pili. Ukienda mara moja tu hawakwambii leta tena cheti nyingine ya kuzaliwa, leta tena cheti nyingine ya ubatizo. Unapoenda tu mara moja unakwambia wewe unafaa, wewe unafaa, wewe unafaa. Ninatangaza kwa jina la Yesu, Bwana akikutangulia unafaa wewe kwa jina la Yesu, wewe kwa jina la Yesu, wewe kwa jina la Yesu, ninakuombea kwa jina la Yesu, Bwana kutangulie, Bwana kutangulie, Bwana kutangulie. Sasa nimalizie. Biblia inasema ile nguzo wingu mchana ilikuwa na waongozi. Wingu ule ule ikifika usiku inageuka inakuwa nguzo la moto. Biblia inasema lengo lake kwa ajili ya kuangaza, kuweka nuru gizani. Biblia inasema kwenye Zaburi 119 105 kwamba neno la Mungu ni nini? Ni taa kwenye nini? Kwa lugha nyingine, katika maisha ya mtu kuna wakati wa giza. Giza hauoni njia. Hata Yakobo alifika hatua namuuliza Mungu, je, Mungu anajua kesho yangu? Kesho yangu imefichwa. Kuna wakati mwingine giza inakuja, lakini Mungu akikuongoza, mahali watu wanaona giza, wewe utaona njia. Mahali watu wanaona haiwezekani, wewe utaona inawezekana. Mungu namba moja ni matumaini. Mungu akiweka nuru kwenye maisha yako, anarejesha matumaini. Kuna mama nilimwombea hata jana alikuwepo, baada ya pili akakuja. Mume wake ameondoka si miaka miezi mingapi, nilimtabiria kwa naokumbuka, ambaye mpaka aliniambia Jumapili iliyopita, baada ya pili akasema mimi nina mume, nina familia. Nilipomwangalia Mungu akaniambia mbona ana mume? Wengine anakumbuka. Akaambia mume wake ameondoka. Bwana posi. Lakini jana aliniambia, juzi akampigia simu usiku, jana asubuhi, usiku akapiga asubuhi, akapiga usiku, asubuhi akaja mwenyewe akabeba na nguo zote alienda nao, amerudisha nyumbani. Akamwambia yeye mwenyewe anasema tumeongea vizuri, unaendeleaje? Alikuwa amesema alikuwa anasikia vibaya. Najua tena mwanaume akishaanza kuulizwa endeleaje, hata kama ulikuwa hivi inauma kidogo, tunaanza kuongeza zaidi. Akamweleza, akampeleka hospitalini, akarudi, akaambia nitakuja. Baadaye akampigia tena simu, akamtumia na pesa, nguo amesharudi. Kaambia hiyo ndio kurudi kwake mwenyewe ndio imekwisha. Mungu akikuongoza analeta kwanza tumaini. Ninaongea na mtu mmoja hapa uliyopoteza matumaini. Ukiangalia kushoto una mtu wa kukusaidia, ukiangalia kulia una mtu wa kukusaidia. Acha nikwambie, usilaumu watu, usilaumu watu. Kuna wakati mwingine kwenye maisha yetu kuna watu special kwa ajili ya mambo special. Narudia tena, shika hiyo neno vizuri. Kuna watu special kwa ajili ya mambo special. Kabla nikutafsirie, geukia jirani yako mwambie mimi ni special kwa ajili ya mambo special. Kuna watu special kwa ajili ya mambo special. Maana kuna watu wengine Mungu apendake utukufu achukue mtu mwingine. Sasa Mungu anajua kaka yako akikusaidia, akikujengea nyumba, baada ya miaka miwili ule upendo itapungua. Ataeleza watu zaidi ana kiburi, mimi ndo nilimjengeaka, mimi ndo nilimfanyiaka. Kuna watu wengine Mungu ana kazi special kwa ajili yao, anaacha mtu yeyote asikusaidie ili wewe umrudie Mungu kama Petro, ili yeye mwenyewe afanye njia pasipo na njia, afanye njia pasipo na njia, ili watu wakiona wanasema hii hakika ni mkono wa Bwana, hii hakika ni uweza wa Bwana. Ninakwambia kwa jina la Yesu, usilie umeachwa na watu, Usilio unadharauliwa na watu. Kuna watu special kwa ajili ya muujiza special, kwa ajili ya mambo special, na wewe ni mtu special kwa ajili ya mambo special. Ninakutangazia kwa jina la Yesu, ukitoka hapa muujiza wako uje kwa njia special, uje kwa njia special, uje kwa njia special. Ninatangaza, ninatangaza, ukitoka hapa muujiza wako uje kwa njia special, kwa njia special ambayo watu watajifunza. Mungu peke yake atapokea utukufu, atapokea utukufu, atapokea utukufu. Ninasikia kukuambia mbingu linafunguka, mbingu lako linafunguka, mbingu lako linafunguka. Leo naona mbingu linafunguka juu ya maisha yako, juu ya maisha yako, juu ya maisha yako. Kuna jambo jipya linaenda kutokea. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ongoza njia zangu, nitangulie kuanzia leo kwa kila nitakachofanya. Hivi hivi jinsi umekaa, anza kumwambia Mungu unitangulie, unitangulie. Mwambie Mungu akutangulie, mwambie Mungu akutangulie, mwambie Bwana akutangulie, mwambie Bwana akutangulie. Rabosha kayaba, mwambie Bwana akutangulie. Kwenye ndoa yako sirudi peke yako, kwenye biashara yako siende mwenyewe. Mwambie Bwana akutangulie. Yeketa ya baba yokosa kababa yeketa ya mandugu saka. Baba, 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 Baba yangu Baba yangu Yesu, Baba, hey! Baba yangu Yesu, Baba yangu Yesu, Baba, Baba yangu Baba yangu Yesu, Baba, Baba yangu Yesu, Baba yangu Yesu, Baba, Baba yangu Baba yangu Yesu, Baba, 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 Baba yangu Yesu, Baba yangu Yesu, Baba, Baba yangu Yesu, Baba yangu Yesu, Baba, nimekukimbilia wewe Baba, nisiaibike mimi milele yote. Nimekukimbilia wewe Baba, nisiaibike mimi milele yote. Wewe ni Mungu wangu wewe ni Baba, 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 wewe ni Baba. Sasa fanya hivi, jinsi umekaa, fungua macho yako. Mtumishi wa Mungu, usikate muziki. Mtumishi wa Mungu ni mwakilishi wa Mungu kwa ajili yako. Wewe nitazame, hata nikitembea wewe nitazame, alafu mwambie Mungu, jinsi ninavyotazama mtumishi wako, nataka nitazame utukufu wako, nataka nianze kuona utukufu wako. Biblia inasema Musa aliposhuka kwenye mlima akafunika uso wake watu wasimwone. Paulo akasema kwenye Wakorintho, Musa alifanya makosa kwa sababu watu wangeona uso wake wangeona utukufu wa Bwana. Sasa unapolitazama, mwambie Bwana, nikitoka hapa, jinsi ninavyotazama mtumishi wako, nitazame utukufu wako, nitazame ndoa yako, Nitazame kazi yako, nitazame biashara yako, utukufu wako utatembea na mimi. Endelea kuomba, omba mpaka jambo litokee kwako. Yeah. Lelile, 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 Rabo shakaya, lelile, lelile, lelile. Baba yangu wewe, Baba yangu Yesu, Baba, Baba yangu Yesu, Baba yangu Yesu, Baba ye, Baba, Baba, oh, Baba. Mungu akamuuliza Musa, unataka nini? Musa akasema, nataka nione utukufu wako. Leo mwambie Bwana, nataka nione utukufu wako. Ukisikia mtu anatetemeka, achana naye, uwepo wa Bwana unamtembelea. Ukisikia mwingine ananena lugha, jua Mungu amemwona. Ukisikia mwingine anarushwa, jua Mungu amemwona. Kuna utukufu utashuka hapa, kuna utukufu inashuka hapa. Jua ya kwamba utukufu ni kinyume na aibu, kinyume na kudharauliwa. Utukufu ukishuka, kuna aibu yako inafutwa, aibu yako inafutwa, kudharauliwa inafutwa, mateso yako inafutwa. Melile, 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 melile. Nimekukimbilia wewe Baba, nisiaibike mimi milele yote. Nimekukimbilia wewe Baba, nisiaibike mimi milele yote. Wewe ni Mungu wangu wewe. Wewe ni Baba, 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 wewe ni Baba. Baba, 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 Baba. Kama kuna mtu akuandika mipango yake, sababu leo nitakurudishia. Nakupa dakika moja, andika haraka, kabidhi kile pale aniletee. Andika majina, andika namba ya simu, andika mipango yake. Baba, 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 Baba yangu Yesu, Baba yangu Yesu, Baba Baba yangu Yesu, Baba yangu Yesu, Baba. Simama pale, simama. Ila mikono juu pale pale ulipo. Kuna nguvu kubwa inatembea kwako. Huyo kijana hapa, huyo kijana hapa asimame pia. Simama. Ile ile pale, simama pia. Naomba maji. Naona herufi W hapa. Wakati nataka niongee na wewe. Na jina naiona kuna herufi inaanza W hapa. Kuna jambo Mungu anataka afanye kwa maisha yako. Unaitwa nani? Kuna jambo Mungu anataka aje kufanya kwa maisha yako. Sio ashike hii. Hii ni kitu muhimu. Kule pia kuna wingu ya kimungu inaenda kutembea. Mzimu sipunguze ndio natumika na mzimu. Sipora, kuna kitu naona mbele ya uso wako.
Hiyo kitu inaitwa kudharauliwa. Kama sinifuate inapofanya kazi. Nikisema mpaka tatu, kuna kitu kitaondoka kwako. Ndio bila kuomba. Ndio pale. Nikisema mpaka tatu, kuna kitu kitaondoka juu yako. Kuna kitu kitaondoka. Mungu anafuta kitu kwenye paja la uso wako, na aibu yako inaondoka. Aibu yako inaondoka. Moja, mbili, tatu. Jesus. Wazungu wawili, wazungu wawili, tusaidie visa hivyo mletea. Mlete hapa chini. Ili mfungua mikono. Ninaona pete kwenye kava yake. Alafu nakuona umepiga magoti, watu wamekaa. Alafu kuna mtu anaivisha kwenye kidole chako. Jambo la pili, ninaona kuna utukufu wa Mungu inakuja juu yako. Kuna mtu, huyo mtu sio ndugu, lakini ana undugu ya kirafiki, maanake kuna family friend wanasema. Lakini naona hiyo mtu kukufungulia mlango, kuna mahali naona kuna kazi, lakini hiyo kampuni naona kuna mtu alikuwa anatafutwa hapa, lakini kakuona huyo mtu kufanyika kuwa muujiza wako, akafanyika kuwa muujiza wako. Na kuna jambo linatokea, na jambo linatokea. Au vitu viwili utaishuhudia, na mwaka huu unaenda kuishuhudia. Funga macho pale. Jina la Yesu, ikatokea muujiza wako sasa kwa mamlaka wa jina la Yesu. Yeyote aliyetamka neno lolote juu yako, nafuta maneno haya, bali naachilia wingu wa utukufu. Linashuka, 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 linashuka. Kuna kamba kwenye mguu wake inakatika hiyo kamba. Kuna kamba kwenye mguu wake. Ninaona kwenye ukoo wao, kwenye ukoo wao kuna tatizo ya swala ya ndoa. Watu hawawezi kwenda mbali, watu hawawezi kwenda mbali, lakini naona hiyo kamba inakatika kwake, hiyo kamba inakatika kwake. Dakika hii, dakika hii, dakika hii, dakika hii, mahali alipo atasikia tetemeko, alafu atasikia kupiga kelele, alafu atajikuta ameanguka. Kuna kamba inakatika, kuna kamba inakatika, kuna kamba inakatika. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Rabasheke robo shaka ya baba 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 baba. Fire! Watumishi wainue wabebe jinsi walivyowaletea. Kuna wingu kubwa. Huyo kijana aje. Naona giza mbele yako. Hiyo giza hata ukitafuta msaada hawezi kukupa msaada. Unaweza kuingia kwenye familia wale baada ya pili wakae nje wasubiri baada ya pili. Unaweza kuingia kwenye familia nzuri, watu wenye uwezo mzuri, lakini wewe utatoka kama ulivyoingia. Lakini leo Bwana anaachilia neno. Navunja hiyo laana. Jina la Yesu. Mwinue tena. Rabo shakaya. Hao watu wasoma. Kanisa polipoka ila mikono juu. Ila mikono juu. Funga sasa miziki kidogo. Ila mikono juu. Niangalie. Niangalie. Kuna watu 10, 10, 10 wako hapa. Kabla Mungu akuletee utukufu, kabla Mungu akuletee utukufu, Kuna nguvu ya kimungu inakukomboa na laana ya mizimu, nguvu ya ukoo wenu. Wako watu 10 hapa, kuna watu 10. Wengine wana ndoa za usiku, wengine wana mikataba mbalimbali, wengine hawawezi kuendelea, hawawezi kufanikiwa. Wako watu 10, wako watu 10, wako watu 10. Lakini dakika hii kuna jambo linaenda kutokea, kuna jambo linaenda kutokea. Baba, katika jina la Yesu, ninatenganisha kila aliye kwenye ibada hii na nguvu za mizimu, na nguvu za laana, na nguvu za mapepo. Kuna watu 10 watumwe makini, watarusha kwenye viti vyao. Funga tu macho na mikono miwili juu. Kila moja funga macho na mikono miwili juu. Uko wapo wamesema huwezi kupata kazi, wamesema huwezi kuolewa, wengine wanaota ndoto za ajabu, wengine wanakupeleka kwenye mizimu, wengine wanakupeleka kwenye maagano mbalimbali, wengine wanakuzuia usiweze kwenda mbali. Lakini dakika hii, kabla nikuombe safari ya kuanza pamoja na Mungu, ninaomba kwa jina la Yesu, ninaomba kwa jina la Yesu. Kuna mtu wa kwanza, kuna mtu wa kwanza yuko hapa katikati, yuko hapa katikati, atarusha kwenye viti vyake. Kuna moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea. Imeanza hivyo, imeanza hivyo, imeanza hivyo. Naona watu kuhangaika, naona watu kuhangaika. Imeanza, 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 imeanza. Naweka moto, naweka moto, naweka moto. Ninabomoa madhabahu, kila aina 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 madhabahu. Binti anafunguliwa, yule pale mama anafunguliwa, hata wale kwa kitambaa njano anafunguliwa. Kuna nguvu ya moto, kuna uwezo wa moto, inavunja magano, inavunja magano. Aliyesema huwezi kuendelea, ninabomoa, ninabomoa. Watoto wako wamefungwa, familia yako wamefungwa, naweka moto. Rabashike kaya baba yokoka rabashike. Huyu mlete pembeni. Huyu wako watu 10, wapo watu 10, wapo watu 10. Niko hapa leo, niko hapa leo kukusaidia kufanikiwa, kukusaidia kufanikiwa. Yuko wa pili, yuko mtu wa pili. Walisema huwezi kupata kazi, nimekuja kukomboa kazi yako. Walisema huwezi kufanikiwa, nimekuja kukomboa mafanikio yako. Wamesema nyota yako imefungwa. Naona watu nyota zao zinafunguliwa, nyota zao zinafunguliwa. Hata huyu naye, hata huyu naye, hata huyu naye, nyota inakombolewa, nyota inakombolewa. Rabasheketerebobobobo ya baba baba baba. Simama wima pale ulipo, simama wima pale ulipo. Inua mikono juu, inua mikono juu. Kuna uwezo sio wa kawaida, kuna uwezo sio wa kawaida. Inua mikono juu, yandara bakoro shika ya baba. Inua mikono juu, inua mikono juu, yekeka ya baba, yandara baba baba. Kuna uwezo unatembea. Nani alisema uweze kufanikiwa? Tunapomaliza wiki ya kufungua mbingu, mbingu lako linafunguka. Wote walio hapa hapa hapa, naona nguvu za Mungu kwao, naona uwezo wa Bwana. Naweka moto, naweka moto, naweka moto, naweka moto, navunja maagano, navunja maagano, navunja maagano. Fire! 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 Achia maisha yake, achia maisha yake, achia, achia, achia. Naweka moto, naweka moto, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Piga kelele toka, piga kelele toka, piga kelele toka. Ah, naweka moto, naweka moto, piga kelele toka. Fire, fire, naweka moto, uwezo wa moto, uwezo wa moto, uwezo wa moto, uwezo wa moto. Wachie binti huyo, wachie binti huyo, wachie binti huyo, achia nyota yake, achia maisha yake. By fire, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire. Naweka uwezo wa moto. Nani anakuzuia? Nani anakuzuia? Nani anakuzuia? Nani anakuzuia? Akutane na moto, akutane na moto, akutane na moto. Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, mambo ya kamili, huyu hapa. Piga kelele toka, piga kelele toka, toka, ondoka, toka, ondoka, na kuchoma kwa moto, na kuchoma kwa moto. Achia biashara, achia mafanikio, achia nyota, achia elimu yake, achia, achia ndoa, achia, achia, achia. Naweka moto, naweka moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto. Achia, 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 fire, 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 fire. Beba mzigo, beba mzigo wako, beba mzigo wako, beba mzigo wako, beba mzigo wako, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka, hauna mamlaka. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Toka kwa jina la Yesu. Ninaweka moto, ninaweka moto, ninaweka moto. Mwachie na huyo, mwachie na huyo, mwachie na huyo, akafanikiwe, akafanikiwe. Mizimu ya kwenu inakuzuia, inakuzuia, ikuachie leo, ikuachie leo, ikuachie leo, ikuachie leo. Rabaseke, yababuseke, rababaseke, iende rabababa. Ninachoma, ninachoma kila nguo nyeusi waliokuvalisha, kila nguo nyeusi waliokuvalisha, kila nguo nyeusi waliokuvalisha. Ah, naichoma kwa moto, naichoma kwa moto. Nani alikuvalisha? Nani alikuvalisha? Akutane na moto huyo, akutane na moto huyo, akutane na moto huyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa jina la Yesu. Aliyekuzuia, aliyekuzuia akasema huwezi kuendelea, akasema huwezi kufanikiwa. Aha, kuna watu kwenye uso wao kuna vitu vinatoka, kuna vitu vinatoka, kuna vitu vinatoka. Ah, naona moto, naona moto, ndio naona moto, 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 naona moto. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Wote wanaanguka pale pembeni walete hapo mbele. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Achia biashara, achia biashara. Kwa nini hutaki asiinuliwe? Kwa nini hutaki asiinuliwe? Baba sheke. Kwa nini hutaki asiendelee? Kwa nini asiendelee huyu? Kwa nini asiendelee huyu? Kwa nini asiendelee huyu? Mwachie kwa moto, mwachie kwa moto. Laba zakayaba yeke takayaba. Huyu ana nyota kubwa, huyu ana nyota kali, lakini tatizo wanamchezea, lakini tatizo wanamchezea. Napiga hivyo, napiga hivyo kwa jina la Yesu. Mizimu ya kwenu ikuache, mizimu ya kwenu ikuache. Baba, naomba huyu hapa na huyu hapa. Baba, washikane mikono. Naona kuna nguvu moja ambaye inatembea na wote watatu. Washikane mikono wote watatu. Baba sheke. Aha, naweka moto. Mara ya kwanza moto, mara ya pili moto. Navunja nguvu za mizimu, navunja nguvu za mizimu. Kwa nini wanamazuia? Nani aliwafungisha ndoa baharini? Nani aliwapeleka mizimuni? Nani aliwapeleka makaburini? Fire! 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 Naweka moto, naweka moto, naweka moto. Mwachie na huyo, mwachie na huyo, mwachie kwa jina Yesu. Baba seke tayaba, yoko torogoshike, yeke tarababa. Njoo. Ombea nyumba yako, sababu naona nyumba, lakini nilipoingia ninaona kuna mapambano. Hayo mapambano, naona kuna nguvu inatafuta damu. Inua mikono. Sheke ndalaba. Unaishi na nani? Unaishi na nani? Na huyu. Njoo. Njoo hapa. Mama kidogo. Omba sana. Unadaiwa ngapi? Pesa. Wewe unaficha kwenda mbali sana. Lakini kuna nguvu. Leo Yesu akukomboe. Fungua mikono. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sababu ya muda tukimaliza niombe. Naongea na wewe. Mungu atakusaidia. Kuna neema ya kwenda mbali. Huyo binti aje. Njoo. Shike mikono miwili. Nakuona uko mbali. Ndio mwanamke anakujaga kwako namjua. Unamuonaga kila siku. Eh? Leo anakuacha. Navunja hiyo nguvu za jini. Hiyo jini inakutesa. Nguvu za majini inakutesa. Toka! Nasema toka. Nasema toka. Nasema toka. Nasema toka. Toka. Nasema hata ondoka. Navunja mapatano uliyofanya naye. Navunja mapatano uliyofanya naye. Hata, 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 hata. Fire! Fire! Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto! Toka, acha maisha yake. Toka, acha maisha yake.
Maliza unione. Njoo chini. Ya ajabu. Kuna roho ilikuwa inakwambia toka. Kwa sababu kuna moto ya ukombozi wako. Lakini nitakuona baadaye, muda wangu umeenda. Mwanangu mlio hapo mbele, kwa sababu ya muda, fumba mikono pale pale, utaona watu. Kama machozi yako yanakuisha leo. Machozi yako yanakuisha leo. Machozi yako yanakuisha leo. Nachokueleza utatambua kwamba Mungu akisema amesema. Tunaenda kushuhudia. Maana kuna kitu inaondoka. Liko uweza mkuu. Mliopo mbele, weka mkono kulia kwenye kitovu. Mkono kushoto ni juu. Baba, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu. Naachilia wingu ya kwamba